Right. Zuna and YUNG_LAWD are in the house, ladies and gentlemen.
Yeza yeza.
Another series of candid conversations. We're talking to the young generation.
Yeah. Ati leo tunasema hii kitu tunaichapa au sio?
We want to hear the side of the story and also encourage them. So Zuna and YUNG_LAWD, they're out of a crew
Sio? Mm. Yeah.
Yes, sir.
called WENDA_WAZIMU.
Ati leo tunasema hii kitu tunaichapa au sio?
Talk to us, people.
Achieve
Siogopi vile kuko sana kabla nijitengwa resafi na mkapititi.
What's your name? What's in the pipeline? Ni nini mnafanya? What should we expect from you?
A lot, a lot.
Mm-hmm.
We're working on a project tribute to Trigga West, may his soul rest in peace.
Okay.
Inaitwa Miaka Yote. Alafu inakuja mpaka na deluxe album. So the original album iko na 22 songs.
Mm.
Juu Trigga alikufa na 22 years.
Okay. Oh,
And then deluxe iko na ngapi?
16.
16.
okay. That's some good work now. You're putting it out there. And then what else? What else should we expect from the WENDA_WAZIMU crew?
Na bado
Nini ingine?
we have a lot of, tuko na singles mingi.
Okay.
Kuna our next video project inaitwa Move. We did with Trigga West before he passed on.
Ati inaitwa nani?
Ita drop in 2 months.
Inaitwa nini?
Inaitwa Move.
Move. Okay. That's dropping in 2 months.
Yeah.
All right.
Yeah.
Okay. So how do you put out your music? I want to ask.
How do we?
Mna mziki zenyu, how do you put out your music?
Tuko na tuli sign up kwa DistroKid, ina supply kwa platform zote kina Spotify, Boomplay, and then we post it on YouTube also.
Okay, so Through DistroKid, and then in our what did in our represent in all the other major platforms. So basically, you through that you are able to put your music out there. You still own your publishing and you still own your mastering type of situation. Kama hiyo upande bado you haven't learned about the other side there, hiyo upande ingine ya muziki, upande ya biashara and what.
Yeah. Pande gani hiyo?
Upande ya biashara ya muziki.
Oh, now DistroKid si wana kuna partnership ingine tulikuwa tunapata lakini tuko na ni work. So tulichoose work wenyewe, tuna monetize wenyewe.
Ah, hiyo ni poa sana. That's the way forward. That's the way forward. So WENDA_WAZIMU Clique, it's a pleasure kuzungumza na nyinyi. Can you let people know your handles though, the social media?
Mimi at YUNG_LAWD kila mahali. YUNG_LAWD underscore Instagram, YUNG_LAWD Facebook, Twitter, sipendangi Twitter. Sija sign up huko.
Okay.
Lakini Facebook kila mahali ni YUNG_LAWD with a V, YVNG.
Okay.
Ati leo tunasema hii kitu tunaichapa.
Nazuna, how do we get you?
Siogopi vile kabla nijitengwa
For me, it's just Zuna everywhere. Twitter, IG, Facebook, Zuna.
chai poema na ngori nitoe.
Facebook ni Zuna Zuna, IG Zuna underscore.
Yeah. Mkiatajangalia
Yeah, that's it.
Okay. Hiyo ni poa. Now, WENDA_WAZIMU as a clique, is there anywhere we are getting them on the social media platform?
Leo tunasema hii kitu tunaichapa au sio? Siogopi vile kuko sana kabla nijitengwa resafi na mkapititi
Instagram WENDA_WAZIMU,
chai
Okay.
YouTube WENDA_WAZIMU TV.
poema na ngori nitoe.
Right.
Yeah. Mkiatajangalia pori ngori siati sijiji
Okay. That's a beautiful thing for you people now. Mziki yenyu mnaweza itoa mpeane, like, you know what I mean? You can monetize on your own. I hope you keep doing that. And then another thing, and our advice, try and move into merchandise pia. Unacheki? That's a form of resource.
Yeah, we have our merchandise, we have our t-shirts.
Okay. Okay. So basically, somebody can hit you on your platform on social media, and then they can get your merchandise, that type of thing.
WENDA_WAZIMU.
Yeah.
Yes.
jua ji huku
Yeah.
Tuko na
So,
tutakatiwa ji
tisho za WENDA_WAZIMU zinatoka at 1,000 bob na hood zinatoka 2500.
huko atakatiwa na atakari vijana mtandaoni atatiwa na usipochunga jota.
okay. As you heard, ladies and gentlemen, and all the listeners, The boys are trying. The boys are out there. They're trying to do their thing. You can reach out and support.
Chos, hela kwa kinywaji na mbicho. Sina
They got their merchandise going. You can reach out and support,
siogopi vile ku.
right? And that's what we do. That's what we do here, right here in Candid Convo.
Yeah.
So na swali ingine sasa yenye labda, I don't know.
Ati Lord unasema hiki kitu naichapa au sio?
Most of people your age, mshaanzisha lugha mpya, mshaanzisha nini, tunabaki hakuna hata kuplay catch up. Me, I gave up. Unacheki? Mimi nitakuwa nikibonga na nyinyi next time nawaambia, can you elaborate and show with help of diagram? Manake sishikishi. Unaniget? But kuna kitu inafanyika yenye I'll have to caution you about ni like katika usanii yenyu you have to keep morality pia, like unaelewa?
Eh,
Ndio najua nyinyi kama wasanii you have to be reflective of the society, but pia try and uphold your morality na reflect through your works.
eh,
Does that make sense?
Yeah, big, big.
eh,
So si tukiandika project tuna basingi na vitu mingi, genre na message na pia audience.
Ati Lord unasema hiki siogopi vile kuko.
Tuwezi leta sheng, hiyo sheng unasema itabidi tu elaborate to make it simpler and to reach watu wengi.
Okay, poa sana. That's good. And I think that's one thing I gravitated to music, sababu sikuachwa sana nyuma, you know what I mean?
Escobar in Mexico.
Sikuachwa sana, sio ka like kuna watu wengine nasikia
Wapi jo? Kichi maji
sema, ah, okay, all right, I don't know what they're talking about.
tuko na ma drinks za kushare, za kufanya za
And then that puts me off from trying to gravitate to whatever they're vibing to, unaelewa? Maybe it's not for me, unacheki? Najua I'm speaking, kuna watu wengi kaa mimi, and that's where maybe the disconnect comes in between the young generation and maybe the previous generation, unacheki?
kitu ya kwanza hapo sikuja kujua
So with conversations like this, we try to find a nice medium where we can coexist and enjoy and uplift each other.
kazi bila stress, bidii baki ndio choice, hela kwa
But at the same time, we try to caution you young people when you're coming into this business. Try and think about the future.
kuko sala kabla nijitengwa safi na kapiti.
Naelewa? Right? And in that respect, na swali moja I'd like you to answer me. Where do you see yourselves 5 years from now?
Yeah.
So WENDA_WAZIMU si
Lord unasema hiki kitu naichapa au sio? Siogopi vile kuko sala kabla kapititire safi niko hoe chai hata singoji poe mola kwangu nitoe.
group, ni
Yeah.
Imekatika tena.
Kaja pori ngori
zingine more.
Imekatika tena. Itakubidi uanze. Anza. Where do you see yourself 5 years from now?
As WENDA_WAZIMU, we are not just a group, we are a company. So in the next couple of months, weeks, tutakuwa tumefungua biz zingine bigi bigi, tuta commercialize studio yetu since we produce ourselves, alafu bado tutafungua shop ya hizo merch, tureach watu wengi. Yeah.
kwanza hapo sikuja
That's a good idea. Ukisema mreach watu wengi, where are you operating from? What's the base? Where are you operating from?
Tuko 44 na Njiru, tuko na gang iko 44 na bado sisi tuko Njiru, so tuna working
Okay.
nadai kesho ibaki tumerejoice tupige ka
Mkonjiru. Portfolio mtaa yangu hiyo. Na amen.
sina cha kujificha najua Lord atanificha ficha.
Yeah. Uliza Vini Banton mimi.
representing.
Uliza Vini Banton mimi nani. Anyway, that's a story for another day. Right. So nasema you're merchandising, you're trying to open stores na vitu kaa hizo, and you're seeing yourself. So 5 years from now, you're saying where you seeing yourself? WENDA_WAZIMU as a clique or as individuals. So basically nikizungumza na nyinyi, I'm getting like that Wu-Tang Clan vibe.
These days lost
You kama mnajua group inaitwa Wu-Tang Clan,
Yeah.
it's okay.
right?
eh,
Area no games tunalala kidani
Right? Na get hiyo Wu-Tang Clan vibe, ile like you're still a clique, but everybody will go out and do their thing, and then mko pamoja pia, right?
jina ponge lakini level after level.
Yeah, ni the same thing juu WENDA_WAZIMU it's a gang, lakini kila mtu ni artist kivyake, kila mtu ni brand.
Yake. Yeah, exactly.
Yeah.
So it's kind of like a collection of individuals who all stand out in different Facets, forms and style, but they gravitate together through music and reasoning. And then kila mtu ni brand kivyake. So when you come, mkija pamoja WENDA_WAZIMU, you are hoping to make WENDA_WAZIMU a bigger and stronger brand than YUNG_LAWD as a brand here, Zuna as a brand here, Nevo as a brand here. Yeah. Nimewapata kabisa, sio?
Yeah.
Yo, listen guys, thank you for taking time to talk to me. Mmenielimisha. Ingawaje hizo mambo za mazimbi thing na manini, please leave me out of that. Yeah.
Si hatuko huko.
Si hatuna hizo.
Right. So mna do every type of music, drill.
Tunafanya, we are artists. Hatuna category. Bora ni mziki.
Okay.
Bora ni mziki, tuna vibe nayo na tunafanya kitu.
Right. Okay. Right.
Unajua shule haungesema ati umeivisha kuandika composition about my pet peke yake.
Right.
Unaona?
Right.
Unaandika composition ya kila kitu.
Kila Friday lazima kuna composition utaandika. Nakumbuka hizo siku jo. And then ndio hiyo imakiwe, and then Monday unashindwa kai kutakuaje kichwa kiingia, you know what I mean?
Ndio hiyo sasa.
Yeah, I remember those days. I remember those days. And I get you. But in the same thing, do you play any instruments?
Yes.
Okay. Unacheza nini?
Yes, I do. Nacheza instrument zote lakini si keyboard ati kufinya, niko nazo kwa akili. So kwa software ya beatmaking
Yeah.
unaweka hizo keys, unaweka ka keyboard, unaiselect.
Right. Unatumia software gani?
Kutengeneza beat tunatengeneza na FL, then tuna export to Logic where we do
Mna master na Logic. Freshy, freshy. But moving forward, it's best if you pick up an instrument. Unaelewa? Pick up an instrument. Mostly guitar. I recommend guitar. I recommend keyboard. Or any music instrument. Itakusaidia pale mbele how to, you just say, what the more you develop, the more you're developing music. You have to give music love and you have to work hard also. Like if you don't love music and you don't work hard towards it, it won't give you any fruits back. That's just how it is, right? So as now una produce now FL, FL is the first step of any other producer.
yeah.
So you hope to step on, una do na Cubase, and then you hope to step on Mali. Sasa you're still using Cubase, but unacheza guitar live. Unacheki, you're playing the riffs live, una Cubase ikirecord nazo, then unakuja unazi enhance kwa masampler na hizo makije na manini. That's the way forward. That way it puts you in a position where you can establish your own sound, sonic yako. Unamezea, nafika mali gita ya tatu ikichapa, watu wanajua, ah, ni WENDA_WAZIMU. What, ah, hiyo ni YUNG_LAWD hiyo. Unacheki gita ya tatu kabla uje sasa bar ikiisha, una add your like your whatever, your signature, your YUNG_LAWD or whatever, unacheki. So that way you're palatable to people's feelings through their ears. Unacheki. Ni science fulani. But nashukuru sana what you're doing, and you keep doing your thing. We keep supporting from here. In case of anything where we want to jump in and help, and in case of anything, we love seeing you guys, and hey, we're wishing you the best. Kuna kitu ingine ungemalizia, Young Zuna, anything you want to say before we go?
Legend in the making, ndo maana kana nita
Nimemulika sana leo, sio?
Hakuna kitu tunamalizia nayo ni nilikuwa nasema hiyo ndio kitu tunamalizia nayo. Rest in peace Trigga. Alituachia massive gap, mafans wake, mabeste, familia, kila mtu anataka kujua nini ilifanyika. Kila mtu anataka kuona sasa crew itaendeleaje, unaona? So ametuweka kwa spotlight, lakini tutamwakilisha venye angetuwakilisha angekuwa hai.
Unapata hiyo miaka yote ni tuko na yeye miaka yote, si tu the album, ni tumetuachia itaendelea miaka yote na tutamwakilisha miaka yote.
I believe you guys. I believe you guys, and yeah, you make Trigga proud. Yeah.
Watch out for the album bana.
Huh?
19th October. Watch out for the album.
19th of Watch out for the album 19th October. It's been nice. It's been lovely. WENDA_WAZIMU, Big Zuna na YUNG_LAWD.
Thank you.
Cheers. Shukran sana.
Pleasure manze.
Safi tu.